Yule mpuuzi unaomuona pale ni Mmbeya, mtaa mzima wanamjua, ni ameshindikana. Mimi mwenyewe simuwezi, nakwambia. Cha kufanya sikushamalizana hapa, wewe nenda, tutaonana siku nyingine. Mimi nitakucheki, au sio? Ah, ina shida. Wai. Wai mpuuzi, unajichelewesha. Uncle, wait, nakuja tumalizane.
Alafu una mke lakini bado unachukua michepuko unakuja guest.
Wewe umeniona mimi na yule mwanamke tulichofanya?
Si unaona umetoka guest hapo mchepuko wako ule manake. Kwamba niangalie tu ratiba zangu zinaendaje, baadaye niende kwa mkeo nikapige na story.
Yaani hadi mke wangu kumbe unamfahamu.
Sasa mimi si ndo Mmbeya mtaa hapa tena.
Sasa cha kufanya, unajua mimi ni mwanaume mwenzako, sawa? Yaani kiufupi sisi sote ni wanaume. Unaweza ukanifichia hii siri kishikaji. Mbwa sisi. Mbwa mablichi.
Kwenye hela hamna kinachoshindikana.
Hela tena. Yule mwanamke nimpe hela tena, na wewe mwanaume mwenzangu nikupe hela wapi na wapi ndugu yangu eh? Tufanye siri mbwa mablichi, acha mambo yako. Nakupa 5,000 mpuzi, jambo linakuwa kisirisiri hili.
Hapana. Labda ungeongeza ningekufikiria.
Eh?
Ongeza.
Sasa unajua hili jambo sikia, hela nakupa, ila hili jambo naomba liwe la siri sana. Mke wangu ni mpuzi, atakuja anipige aniue na nitachanganyikiwa.
Sawa. Kitoa hela hamna kinachoshindikana.
Shika hii. Ufiche ndugu yangu.
Nitaficha.
Ala mke wangu namjua mwenyewe.
Nitaficha, sitaambia watu.
Ah, ina shida. Lakini piga na kufanya tupige wote mpuzi. Siri eka siri.
Na wewe mtoto wa kiume tafuta kazi ufanye, kusuka kukufai.
Yaani minywele yako inanuka hapa na kuvumilia alafu unaniambia kusuka kunifanya.
Inanuka siku zote pesa ya kusuka ya kuosha nywele unanipaga wewe.
Shoga zangu na ubuyu pambe. Hey. Kwanza mgeje huko njiani nilipokuwa nakimbia kama mwandazimu kwa jalala jipya. Shoga yangu na ubuyu umenifika hapa. Ubuyu wa moto moto.
Bwana wewe.
Yaani nilivyoamka tu kitandani hata mswaki sikupiga. Nikasema siwezi kulala na deni shoga yangu sije nikafana rohoni. Upo?
Nakubali.
Hey. Shoga yangu na habari kuhusu Mwajuma. Kafanyaje? Mwajuma shoga yangu kakopa milioni 10 kwenye vikoba. Kashindwa kurudisha. Wanawake akasema ya nini? Ana jumba kubwa na vitu ndani. Wakaja wakambebea kila kitu unachokijua ndani kwake. Hata nguo ya ndani hawajamwachia. Upo?
Nilikuwa nalisubiri hilo. Mwajuma alitutambia kila kitu kimepita hapa, sipite muha ndani, kanua friji, kanua sijui feni. Ilikuwa sipendi na bora alivyotawanyi hivyo vitu.
Yote tisa shoga yangu hakumshirikisha mume wake. Sasa hivi hana cha kumwambia mume wake.
Ina maana hana pa kwenda kumlilia. Ameisha.
Hey!
Shida zake.
Ayo, ubuyu pambe.
Umejua kunifurahisha. Sasa kati ya
Naomba niwaulize. Hivi nikuulize. Yaani kwa wewe umetoka huko mpaka umekuja hapa. Yaani huo ndio ubuyu pambe ulioleta?
Udugu wangu, kuna umbea mwingine zaidi ya huo nilokuwa nao mimi mzito.
baba, sikia hili la moto, msala Mwajuma kutolewa vitu, hili la moto una lingine zaidi ya hilo.
Sasa mimi unavyoniona nina la moto kuliko hilo.
Tupe.
Mbuzi. Napita hapa kuna ile gesi ya kwa Mlombo, sio napita kwa Mlombo.
Ndio.
Tunapajua.
Napita.
Ni kwa Mlombo ndio.
Haya vipi sasa mwenzangu? Vipi? Kimemkuta nini?
Bwana
Nashangaa. Hana umbea wote, anajishaua tu.
Ameishiwa
Huna lolote.
mbwembwe kibao.
Bwana, hebu tupatiege bwana umbea moto moto.
Hana umbea huyu, ataka sifa tu aonekane yeye ana umbea.
Mwenye umbea huyu.
Nao. Mwenyewe kanipa hela kaambia nisiseme.
Ovyo. Hata aibu.
Nataka stori za watoto wa kike, kumbe mwisho wa siku nataka ichangie mada, hata lina mada, usituletee unafiki hapa. Unaombea.
Wala hata alijui.
Kwanza mnajua mnaposema hivyo roho inaniambia sema sema.
Ndio sema.
Mimi nashangaa kwa nini hasemi.
Wewe friji yako si aligandisha, yeye imekuwaje unagandisha huyu?
Naenda nyumbani.
Ovyo.
Hata aibu.
Au nipeni chapati.
Ambea.
Msukege mwenzio aondoke zake akaenda kadange kwa katafutia ya vikoba naye.
Mkaa na wewe hapo umalize kusuka.
Subiri nimpe hili. Umbea huna, usiingilie masuala ya kike, huna umbea. Kazi yako kusuka tu, mtoto wa kiume ameshindwa kwenda kutafuta kazi ya maana, ukaingiza pesa ukapata familia yako, kuja kujikalisha kwa wanawake.
Mpe bibi, mpe.
Mwambie.
Nisuke huko nikulipe, mjinga mkubwa, huna umbea.
Malizia hapo bana na wewe.
Mimi sitaki bwana, nikaendelea kukaa hapa naona kabla nitasema.
Sema! Jamani.
Sitaki.
Hi?